ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
عيد العايدين عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد. عيد العايدين عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد.
جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد. جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد. علينا.
عيد العايدين عيد
Assalamu alaikum warahmatullahi, mpenzi mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu sana katika kipindi maalum siku ya leo, ikiwa ni fursa yako pekee kabisa kuweza kuangalia namna gani tamasha la Eid al-Adha linafanyika katika mji wa Mwanza kwa maandalizi makubwa yaliyofanywa na Mahaasin TV kama ilivyo ada kwa kila mwaka na katika kila sikukuu ya Kiislamu hapa jijini Mwanza. Katika kipindi hiki utakuwa nami mtayarishaji na mtangazaji wako Kheri James, ambaye tutaambatana wote mwanzo mpaka mwisho. Ni kwa nini kipindi hiki kimekuwa muhimu kwako? Ni kipindi pekee ambacho kinakuletea fursa ya kuweza kujifunza namna gani Waislamu wanashiriki katika kuadhimisha sikukuu zao katika utaratibu ambao umetamkwa katika sheria na taratibu za Kiislamu. Lakini pamoja na hayo utaona harakati mbalimbali za Kiislamu zikichangiwa katika tukio la leo, na kama ulivyoweza kushuhudia basi swala zaidi zimeswaliwa katika misikiti mbalimbali, na jioni ya leo basi watu wanakutana katika viwanja vya CCM Kirumba ambako kuna tamasha kubwa kabisa la Eid al-Adha ambalo linaletwa kwenu kwa hisani kubwa ya Mahaasin TV ambao wamekuwa wakiandaa tamasha hili kila mwaka, lengo likiwa ni kuwatamadunisha Waislamu kujifunza namna ya kusherehekea sikukuu hizi za Kiislamu katika misingi na taratibu zilizowekwa katika wajibu wa sheria za Kiislamu. Katika kipindi hiki utaweza kujifunza matukio mbalimbali ikiwa ni pamoja na michezo ambayo itafanyika katika eneo hili, pamoja pia na kukutana ndugu jamaa na marafiki katika utumaji wa salamu, lakini pia katika namna ya ushiriki wa michezo mbalimbali ambayo itafanyika katika uwanja huu wa CCM Kirumba. Nikukaribishe sana. Punde utaona mechi itakayofanyika baina ya timu ya Mahaasin TV pamoja na mashehe zetu ambao tumekuwa tukiwashuhudia katika mimbari, darasa mbalimbali wakifundisha. Leo hii wataonekana viwanjani wakicheza mpira kwa lengo la kuburudisha na kuwashirikiana na waumini wao katika namna iliyo bora ya kujenga afya zao. Pamoja nayo kuna michezo mingine mbalimbali ambayo utaiona kadri ya wakati kupitia kipindi hiki maalum. Nikukaribishe sana na nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vyote ya vile vitakavyoonekana katika kipindi hiki cha leo kupitia tamasha la Eid al-Adha. Karibu sana na tuwe wote inshallah. Ratiba yetu tunataka tuianze sasa ili kuweza kuruhusu ratiba zitakazofuata baada ya hapa ziweze kufanyika kwa wakati ulioupanga. Na hivyo basi tunaomba timu zilizoko uwanjani, kutakuwa na timu ya Masheikh, lakini pia tutakuwa na timu ya Mahaasin TV. Tamasha hili la Eid al-Adha limekuwa likifanyika kila mwaka likiandaliwa na Mahaasin TV jijini Mwanza kwa lengo la kutamadunisha namna bora ya kusherehekea sikukuu za Kiislamu, lakini pili kuweza kuchangia harakati za Uislamu maeneo mbalimbali ndani ya mji wetu. Na hivyo kama ilivyo ada, tutapata fursa ya kushiriki michezo mbalimbali kama ambavyo imetamkwa katika matangazo yaliyotangazwa huko misikitini na katika TV na redio na magari ya matangazo yaliyopita maeneo mbalimbali. Na kwa msingi huo basi tunatoa fursa hii kwa ajili ya kuanza ratiba yetu, na tutaianza kwa dua itakayosomwa na Sheikh Mansur, na hiyo itakuwa ndio ufunguzi wa mechi yetu baina ya Masheikh na Mahaasin TV. Na hivyo tunaomba timu hizo zikae tayari baada ya dua hiyo ili tuweze kuanza mchezo wa kwanza, na baada ya hapo tutawajuzeni ratiba kadri inavyoendelea. Sheikh Mansur, karibu sana.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam. Allahumma aftah alaina, Allahumma aftah alaina birahmatika ya arhamar. Alhamdulillah.
Sheikh pamoja na Mahaasin TV, na bila shaka mshindi atapatikana kulingana na jitihada ya maandalizi yaliyofanyika. Karibuni sana. Tangazia hapo awali, kinachofuata sasa ni mechi baina ya Masheikh na Mahaasin TV, ambapo katika mechi hii tutawaona masheikh zetu wakipambana na vijana wa Mahaasin TV kwa lengo la kuweza kuburudishana, lakini pia ikiwa ni lengo kuimarisha afya na kuleta ushindani baina ya timu hizi mbili. Na hapa tunaye kiongozi wa timu ya Masheikh na baadaye tutazungumza na kiongozi wa timu ya Mahaasin TV, lengo likiwa ni kuweza kujua wamejipangaje kwa ajili ya kukabiliana katika mchezo huu wa Eid al-Adha. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tunazungumza na nani Sheikh wangu?
Mimi naitwa Ahmed Khamis.
Naam, mmejipangaje katika mtanange huu katika upande wa masheikh kupambana na Mahaasin TV?
Wallahi sisi tumejipanga kwanza kusherehekea Eid al-Adha na vile vile kuweka mili yetu vizuri, Na vile vile kulishikilia kombe letu tulilichukua mfungo mosi, tusiliachie mbuzi, inshallah tutamchukua wenyewe leo.
Naam. Lakini inasemekana kwamba vijana wamejipanga zaidi kuangusheni kurudisha ushindi upande wao kama walivyoshinda mwaka jana.
Unajua siku zote asiyekubali kushindwa si mshindani, na sisi inshallah tutaonyesha uwanjani leo.
Naam. Amina. Shukrani sana, tuwatakieni kheri katika mchezo huu.
Asante, asante.
Na mpenzi mtazamaji wa Mahaasin TV, baada ya kuzungumza na ndugu yetu kutoka upande wa mashekhe, hapa tunaye kiongozi kutoka timu ya Mahaasin TV. Salamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mahaasin TV tunawategemeeni kuhakikisha leo mnatujengea heshima.
Kwa kweli mimi sitakuwa na mengi ya kusisitiza, lakini nitatumia tu msemo mmoja wa Kiswahili wanasema kosa sio kosa, ila kurudia kosa ndio kosa kabisa.
Kwa hiyo tuna uhakika wa kuchuna mbuzi.
Yaani wategemee mazuri kutoka kwa ule pale mbuzi wa leo.
Shukrani sana. Na mpenzi mtazamaji wa Mahaasin TV, baada ya mahojiano hayo sasa ni kuelekeze macho yako katika uwanja huu kwa lengo la kuona ni nini kitajiri baina ya timu hizi mbili, na bila shaka chochote kitatokea ili kuweza kujua ni nani anaondoka na mbuzi katika uwanja wa CCM Kirumba katika mashindano haya ya Eid el-Adha.
Shukran sana.
Karibu sana na tafadhali endelea kuwa nasi.
طريقي قد وضحا، والقلب يسير به فرحا، وجهاد متقد، ودم بالعزة قد نضحا. حور العين تناديني فدعيني أماه دعيني، لتبكي دموعك يا أمي عن دربي لا لن تثنيني. حور العين تناديني فدعيني أماه دعيني، لتبكي دموعك يا أمي عن دربي لا لن تثنيني. أماه طريقي قد وضحا، والقلب يسير به فرحا،
Wa kulia wangu wanawake vyoo viko katika upande wao. Kwa hiyo kila mmoja atumie fursa itakayokuwa nafasi kwake kuweza kupata huduma hizo.
Ha? Yeah?
Nani?
Yule alitwist yule, si ndio? Goli. Goli.
Kajaje huku?
Nani?
Nani Majaliwa Kakaka?
Hakucheza.
Hakuwepo.
Kidogo wapi sijui. Ai, kateleza.
Hao ni wao watoto wa
Wayatima? Ah. Ule wa ice cream aje angekuja hapo ule, angekuja kwa huko.
nani?
Ule ice cream pale.
Atoke pale kwa wanawake.
Kuna siko pale moja. Alafu moja ingekuja huko. Wewe ngoja anakuja huko, anakuletea hapa hapa. Inakuja. Huyo wa ice cream huyo. Ah, huyo ice cream.
Ice cream, ice cream.
Wewe leta huko nani yako. La pili. Wewe ungepaki hapa ili uhudumie watu hapa. Sawa? Mzaraji.
Eh?
Timu yake.
Si hajaingia uwanjani.
Eh? Ndio tu. Inawezekana. Lakini si chumba chako kiko hapo cha Luku. Ndani. Alikuwa leo. Sasa umechukua tenda yote, utumbo wote umechukua ile mbuzi 50. Ah, sio ule ametoka kwenda amekuja. Goli. Ah. Penalty eh? Aya, ita sujudu wote.
تناديني فدعيني أماه دعيني، لتبكي دموعك يا أمي عن دربي لا لن تثنيني.
Bila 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 au moja moja.
حور العين تناديني فدعيني أماه دعيني، لتبكي دموعك يا أمي عن دربي لا لن تثنيني.
Mwamba.
أماه طريقي قد
Kila mwaka unapoendelea.
Ah, cha mtungi.
وضحى والقلب يسير به فرحا،
Kipa sana.
Hawa jamaa watakuja kutuvuruga.
وجهاد متقد ودم بالعزة قد نضحا. حور العين تناديني فدعيني أماه دعيني، لتبكي دموعك يا أمي عن دربي لا لن تثنيني. حور العين تناديني فدعيني أماه دعيني، لتبكي دموعك يا أمي عن دربي لا لن تثنيني. أماه طريقي قد وضحا والقلب يسير به فرحا، وجهاد متقد ودم بالعزة قد نضحا. حور العين تناديني فدعيني أماه دعيني، لتبكي دموعك يا أمي عن دربي لا لن تثنيني. حور العين تناديني فدعيني أماه دعيني، لتبكي دموعك يا أمي عن دربي لا لن تثنيني. أماه طريقي قد وضحا والقلب يسير به فرحا، وجهاد متقد ودم بالعزة قد نضحا. حور العين تناديني فدعيني تناديني فدعيني أماه دعيني، لتبكي دموعك يا أمي عن دربي لا لن تثنيني.
Force mipira, force mipira.
أماه طريقي قد وضحا والقلب يسير به فرحا، وجهاد متقد
Jafari nenda baba.
ودم بالعزة قد نضحا. حور العين تناديني فدعيني أماه دعيني، لتبكي دموعك يا أمي عن دربي لا لن تثنيني. حور العين تناديني فدعيني أماه دعيني، لتبكي دموعك يا أمي عن دربي لا لن تثنيني. أماه طريقي قد وضحا والقلب يسير به فرحا، وجهاد متقد
Ilikuwa goli hilo tupanikiane.
ودم بالعزة قد نضحا. حور العين تناديني فدعيني أماه دعيني، لتبكي دموعك يا أمي عن دربي لا لن تثنيني. حور العين تناديني فدعيني أماه دعيني، لتبكي دموعك يا أمي عن دربي لا لن تثنيني. أماه طريقي قد وضحا والقلب يسير به فرحا، وجهاد متقد ودم بالعزة قد نضحا. حور العين تناديني فدعيني أماه دعيني،
Heri, mambo yanaendaje?
Salama.
Ala, wa salam khair ustaz. Mambo yanaendaje bwana? Salama kabisa.
Salama.
Za nyumbani huko? Salama. Amani. Alhamdulillah.
La, taabani.
Umeliona goli lako? Kamwambia Salmini hilo goli la
Go. 2-2.
بالعزة قد نضحا. حور العين تناديني فدعيني
Na baada ya mechi hii tutatoa utaratibu wa namna gani tutaswali, na baada ya salatu al-asri tutaendelea na ratiba yetu kama ambavyo tulitangaza.
لتبكي دموعك يا حور العين
Baada ya mechi ambayo imebakiza dakika chache kutoka sasa.
أماه دعيني، لتبكي دموعك يا أمي عن دربي لا لن تثنيني. أماه طريقي قد وضحا
Tena Hamu alikuwa mtaki refa. Anasema atakupendeleeni.
Naam Sheikh. Ala, wa salam khairi.
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق
Washa Hamza. Mpira huu hapa hapa kana kupiga tena mpira ukapita.
Aya, imegonga posti.
Goli kako. Mtoto mzuri sasa huyo.
Imegonga kaka kule.
Haya.
Na baada ya mechi hii tutatoa utaratibu wa namna gani tutaswali, na baada ya salati al-asri tutaendelea na ratiba yetu kama ambavyo tutaitangaza. Baada ya mechi ambayo imebakiza dakika chache kutoka sasa, tutatangazia.
Kwa sababu mvua ama nini.
Wengi.
Pateleza sana. Umesawazisha jamaa? Hata idi ndogo. Mabisho wote walikosa. Walienda kupiga masaje itaita masuperstar. Wote walienda kisuperstar, wote walikosa. Bora hapa.
Shetani kasimama pale njiani.
Wapi?
Ile nani hiyo? PSI.
Sio nini?
PSI. Si wale wanaodili na mambo ya ukimwi.
Mambo ya ukimwi. Salam.
Wa alaikum salam Sheikh wa Sungura. Upo bwana? Hawajambo Bwiru. Tumekataa watoto kushuka chini. Ungetusaidia watoto wakae juu wote.
Hata yule mmoja amekaa tu hapo.
Sawa na? Wasishuke chini kabisa hapa. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Salamu. Mwalimu, kuna mchezo anaweza kashiriki mtu hapo.
Salim.
Nataka tulikuwa tunawadai wao.
Sheikh Ahmed.
Mwalimu Mtunzi ameshatoka. Huyo hapo. Sawa, hali vipi? Mwambie.
Nyekundu, nyekundu, nyekundu. Kweli sio mchezo. Nyekundu. Hapo kimtoto kwa umefanya haki. Hiyo nyekundu. Hatakiwi kumini unaona sio vile. Hiyo refa kama ile. Piga la nne.
Taifa ingia taifa.
Weka, kingine.
Wewe, bwana huyu mchezaji.
عليك يا رسول الله. الصلاة
Baada ya kukabidhiwa hiyo zawadi, tutatoa utaratibu wa namna gani tunashiriki swala ya asri
Sengine hapo watoto mashekhe.
inshallah.
Tangu ile tamasha la Idi mimi naambia cha mtungi ili jina lisiharibike. Nyingine ni yangu.
Inshallah hao ndio washindi wetu wa michuano ya Eid al-Adha. Takbir! Takbir! Mashaallah. Hapo Shado anawakabidhi kwa niaba ya Mahaasin. Inshallah. Mashaallah. Na sasa tuelekee katika wale ambao hawajaswali, tunashauri tuelekee msikitini, na wale ambao wameswali tupeane dakika 10 tu, tunaendelea na ratiba yetu inshallah. Inshallah tumewapata watu 10 na watakwenda kushindana hapo. Tunawaombeni tuwatizame watoto wetu hawa. Mchezo huu unaonyesha namna gani mtoto anafikiri kwa haraka, uwezo wake wa kuhimili mikiki ya kushindana na wengine, lakini pia dhamira yake ya kutegemea kulifikia lile jambo aliloazimia kulifikia katika uwezo. Hivyo tuwatizame watoto wetu katika mchezo huu, na atakayeshinda basi, kama wewe mzazi wake uko hapa, ujue yule kuku yule mbuzi mlochinja asubuhi unajumlisha na kuku wa jioni. Takbir! Inshallah Ustadh Ham kwa ajili ya utaratibu. 1, 2, 3. Takbir! Unachukua mbuzi wa asubuhi unajumlisha na kuku wa mchana. Inshallah. Mbele ya bwana aliyeko mbele yako. Shuka chini. Kwa ujasiri wa zoezi ya kuweza kuhimili mikiki mbalimbali ambayo inahitaji nguvu kidogo. Si vizuri kuwa na mtoto ambaye ni rojorojo nyumbani, ambaye hawezi kubeba hata stuli. Kwa hiyo michezo hii inawaimarisha watoto. Hapo utakapokuwa tayari inshallah ututaarifu. Jiweka tayari pale na tutahesabu 1, 2, 3. Waliokuwa upande wetu wa kushoto inaonekana wana supu kidogo. Sheikh Yakub inshallah atawakabidhi zawadi hawa wote ambao wamefanya vizuri katika mchezo huu wa kuvuta na kuvutana katika ushindani wa kamba. Tutapokea zawadi kisha mtarejea jukwaani pale. Baada ya kuwapata washindi walioonyesha uhodari wao katika kuvuta kamba, tunakwenda kwenye zoezi la kukimbiza ndimu kwa kutumia kijiko. Utayari wake wa kuhimili majukumu anayopewa na kufikisha jukumu hilo salama salimini bila kuleta madhara. Ataweka kijiko katika mdomo wake, ataweka ndimu na atapewa jukumu la kuchukua ndimu hiyo kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Tuangalie umakini huo katika vijana tutakaoteua ili waweze kushiriki nasi inshallah. Ustadhi mwenye shati jeusi kule juu, shuka. Haya, na ustadhi huyo uliotokea wewe hapa, nyosha tu utangulize. Ustadhi mwenye kibandiko pale, simama. Yule wa pembeni. Aha, na wewe mwenye kiremba.
Huyo mwenye kilemba njoo.
واحتفل فيك رسوله، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد. Hakuna hapa kamba. فضيلة واحتفل فيك رسول، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد علينا.
Eh.
Washiriki wetu katika mchezo huu watakimbiza ndimu hizi kutoka upande wa goli hili la basketball kwenda upande wa pili. Yule ambaye ndimu yake itadondokea njiani atakuwa amepoteza kufuzu katika mchezo huu. Na yule 2, 3. Takbir! Mshindi wetu bila shaka kila mmoja amemuona, sio? Haya, ustadhi mwenye shati aliyochomekea kama afisa wa TRA.
Mwaka juzi. Ndio tulianza mwaka juzi. Tukachezesha hii ya ndimu na mimi nikaingia. Kumbe kuna jamaa bana aliifinya. Aliifinya ile ndimu.
Hii michezo yote ambayo wanafanya watoto, watu wazima mjipange kuifanya michezo hii. Na hapo ndio utamuona mtu mzima mjanja kuliko wengine. Kwa kinachofuata sasa ni watoto watakimbia mita 100 kutoka upande wa goli hili kwenda upande wa goli lingine. Na watoto watakaoshiriki mchezo huu ni watoto 20. Atakayeongoza katika mchezo huu pia atajipatia zawadi kama ambavyo wengine wamepata zawadi kutokana na michezo mbalimbali ambayo tayari imekwishaonekana imefanyika hapa. Inshallah tunaanza kuteua watoto watakaoshiriki. Atakayenyosha mkono amekosa sifa, atakayesimama hatochaguliwa. Wanachaguliwa wale ambao wamekaa bila kunyosha mkono.
Mkimbia mwanao.
Hawa maustadhi wametulia tangu tumeanza kama mlivyo. 1, 2, 3, 4, 5. Anayeomba biskuti. Simameni. Wewe bwana, acha kushangaa bwana. Nenda kule.
Pamoja.
Tunachagua wengine watano, alafu tunakwenda kwenye watano, watano, 20. Ustadhi ulivaa jezi ya Simba, jirani zako wawili hao.
Wamalize mchezo.
Leo kila mtoto atashiriki mchezo mmojawapo. Anayeita, anayenyosha mkono, anayesimama hachaguliwi. Wewe uliyeshika tama, simama. Naam. Haya, kuna ustadhi yule ana furaha sana kule. Simama bwana. Aliyoko chini ya ustadhi aliyovaa kibandiko. Naam, huyo. Asimame pia aje. Ustadhi jirani yako huyo mwenye kanzu. Aha, simama uje. Haya, hapa ustadhi wawili. Huyu anayekula koni abaki, ambaye amevaa kanzu ya bluu aje. Aha. Lakini pia atajipatia zawadi kama ambavyo wengine wamepata zawadi kutokana na michezo mbalimbali ambayo tayari imekwishaonekana imefanyika hapa. Inshallah tunaanza kuteua watoto watakaoshiriki. Atakayenyosha mkono amekosa sifa, atakayesimama hatochaguliwa. Wanachaguliwa wale ambao wamekaa bila kunyosha mkono. Hawa maustadhi wametulia tangu tumeanza kama mlivyo. 1, 2, 3, 4, 5. Unayeomba biskuti. Simameni. Wewe bwana, acha kushangaa bwana. Nenda kule. Tunachagua wengine watano, alafu tunakwenda kwenye watano, watano, 20. Ustadhi ulivaa jezi ya Simba, jirani zako wawili hao. Leo kila mtoto atashiriki mchezo mmojawapo. Anayeita, anayenyosha mkono, anayesimama hachaguliwi. Wewe uliyeshika tama, simama. Naam. Haya. Mbio zitaanzia upande wa goli. Muhammad, tunaomba wapeane nafasi ili kuepusha ajali zisizokuwa za lazima. 1, 2, Takbir! Takbir! Mshindi wetu amejulikana. Tafadhali kimbia hapa, pokea zawadi yako. 100.
Mabruk. Allah ibarik fik.
Sema shukrani bwana. Umekuwa kama chifu wa kijiji bwana.
Afwan.
Haya, kila mmoja avae gunia lake. Aliyekosa gunia arudi, atacheza mchezo mwingine. Haya, rudi, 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 rudi. Aliyekosa gunia arudi. Haya, rudi ustadhi. Tayari watoto wetu wamevaa magunia yao, na hapa watakimbia wa kutumia magunia hayo. Atakayeongoza kwa mbio hizi atakuwa mshindi wa mchezo wetu. 1, 2, 3.
Yule kaiba yule. Uko nje. Yule mkuu uko nje.
Ukishafika golini hapo unarudi tena.
Sasa
Naona shehe anafanya jitihada, anazo sekunde tu za kutangaza mshindi. Takbir! Takbir! Huyo ndio mshindi wetu, na waliobaki inshallah wamesindikiza. Majaliwa asogee hapa kwa ajili ya kukabidhi zawadi. Wahi ustadhi bwana.
لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.
Mchezo unaofuata ni mchezo wa kupuliza mapulizo. Yatakuwepo mapulizo mengi, watakuwepo watoto wachache. Yule atakayekuwa na uwezo wa kupuliza na kupasua mapulizo zaidi ya mengi atakuwa ni mshindi wa mchezo huo. Hii inamsaidia mtoto kukuza pumzi na inamsaidia kuhimili maeneo ambayo hewa ni ndogo, lakini pia inasaidia kama mtoto anashiriki katika michezo ya kuogelea ama katika safari za ndege ambazo saa nyingine hali ya hewa hubadilika. Kwa inshallah tutawashindanisha watoto katika mchezo huu, alafu tutampata mwenye ubora katika ushiriki wa mchezo huu. Hawa watoto.
جميعا أعالي السحاب، أوصانا النبي وخير الصحاب أن نرقى جميعا.
Ndugu wazazi na washiriki wa tamasha, sasa tuangalie mchezo huu. Tuangalie mchezo huu. Watoto wamepewa mapulizo. Haya mapulizo walionayo, yule atakayelipuliza pulizo lake likapasuka ndani ya dakika moja, akachukua lingine akapasua ndani ya dakika moja, huyo atakuwa ndio mshindi wetu wa mchezo huu. Kwa hiyo tuangalie vizuri hapa, na nyinyi mtakuwa ni mashuhuda wa ni nani amefanya vizuri katika mchezo huu. Kila mtoto tayari ana pulizo lake. Achukueni pulizo, weka mdomoni. 1, 2, 3. Acha usiokote, acha. Takbir! Ah, acha bwana, wewe acha.
Mwenye kijani. Nikwambia mwenye kijani. Analichoboa, kaonekana. Huyo mwenye kijani huyo.
Huyu wa blue huyu mjanja analiminya.
Takbir! Unaona huyo mwenye kijani mapulizo mawili kisha pasua. Unaona yule mtoto anabonyeza. Mwenye kijani anaenda la tatu. Hapa anabonyeza.
Sasa Takbir! Sasa naomba tuwatangazie mshindi wa mchezo huu. Bas. Unajua hapa ndo unajua mtoto wako ni mtundu, ni mjanja, ni jambazi kiasi gani. Subiri, hao mchezo umeshaisha, tumesitisha. Hapa kuna watoto wawili ambao wamefanya vizuri na hawajafanya khiana. Wengine wamepewa mapulizo wanayafinya yanapasuka, wengine wanayapiga ngumi, lakini kuna wawili ambao wamepuliza mapulizo yao kwa uadilifu matatu matatu, na hawa tutarudia raundi yao maalum hapa. Mshindi atapatikana miongoni mwao inshallah. Sasa tunawaangalia vijana hawa wawili hapa na kisha tutapata mshindi miongoni mwao, tunawahesabia.
فرحة المسلمين
1, 2, 3.
أسعد الذاكرين كبروا الله بالعين، فرحة المسلمين تجمع الأقربين، أسعد الذاكرين كبروا الله بالعين، الله علينا علينا.
Kijana anapasuka. Kijana anapasuka.
Takbir! Tuna sekunde 10 zimebaki. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Nadhani mshindi wetu mmemwona. Takbir! Takbir! Inshallah tunaomba mshindi asogee pale kwa ajili ya kupewa zawadi. Hongera sana ustadh. Kuna mkono mwingine niliona juu alafu ukashuka. Ustadh Sharifu, tunakusubiri uwanjani Sharifu. 1, 2, 3.
جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد. جابك الله فضيلة
Waingie uwanjani, waingie uwanjani ili tuweze kwenda sambamba na wakati inshallah. Wanaoingia uwanjani sasa ni watu wa karate kuonesha namna gani tunafaa kujihami kwa mbinu mbalimbali za mafunzo ya kujihami. Tafadhali karibuni sana na tusitumie dakika vizuri ili tuweze kuruhusu michezo mingine kuendelea.
Yes. Hamna. Hey.
Tuangalie kinachoendelea uwanjani sasa inshallah. Watu wa karate wako pale wanaonyesha mafunzo mbalimbali ya kujihami bila ya silaha kabisa.
بالفرح جاد ربي جمع أهلي وصحبي، صباح الناس قلبي زاد من قربهم عيد. بالفرح جاد ربي جمع أهلي وصحبي، صباح الناس قلبي زاد من قربهم عيد علينا. كل مرة تجينا يكثر الخير فينا.
عيد العايدين عيد الفائزين، عود الله علينا
جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد. جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد علينا.
عيد العايدين عيد الفائزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد. عيد العايدين عيد الفائزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد.
فرحة المسلمين تجمع الأقربين، أسعد الذاكرين كبروا الله بالعيد. فرحة المسلمين تجمع الأقربين، أسعد الذاكرين كبروا الله بالعيد. الله علينا علينا.
عيد العايدين عيد الفائزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد. عيد العايدين عيد الفائزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد.
بالفرح جاد ربي جمع أهلي وصحبي، صباح الناس قلبي زاد من قربهم عيد. بالفرح جاد ربي جمع أهلي وصحبي، صباح الناس قلبي زاد من قربهم عيد علينا.
عيد العايدين عيد الفائزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد. عيد العايدين عيد الفائزين، عود الله علينا بالمسرة.
كل مرة تجينا يكثر الخير فينا. جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد. جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسول، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد. علينا فرحة المسلمين تجمع الأقربين،
Kwa hiyo unaweza kumaliza hapa hapa watu wengine.
أسعد الذاكرين كبروا الله بالعيد.
Hapo mwandishi ni mimi hapa.
Aliyeingia ni Sheikh Amani Mauba.
فرحة المسلمين تجمع الأقربين، أسعد الذاكرين كبروا الله بالعيد. الله علينا علينا.
Wapi wapi?
بالفرح جاد ربي جمع أهلي وصحبي، صفح الناس قلبي زاد من قربهم عيد. بالفرح جاد ربي جمع أهلي وصحبي، صفح الناس قلبي زاد من قربهم عيد.
Hii ambao
علينا. كل مرة تجينا يكثر الخير فينا.
Heli. Awache watu wa sarakasi.
Takbir! Takbir! Ndugu zetu hawa wamefanya vyema na vipo vyuo vya kujifunza fani hizi. Tunawashauri Waislamu kila mmoja mwenye nafasi ajiunge na vyuo hivi ili kuweza kujipa ukakamavu wa mwili na uimara, maana hatuwezi kujihakikishia usalama wa hali zetu kila siku. Wakati Mwenyezi Mungu anatupa usalama na sisi tunajihami kwa jitihada za kibinadamu, hivyo vinapatikana. Tunaomba watu wa sarakasi mje uwanjani kwa ajili ya kuokoa wakati na tuendelee na ratiba yetu kama tulivyoipanga. Haya yote unayoona uwanjani unaweza ukayafanya wewe mwenyewe kama utaamua kujifunza. Tuseme inshallah, japokuwa wanafunzi watakuwa wachache.
العيد أحلى عيد عالمحبة جمعنا.
عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد.
Shamaliza mnakuwa upepo.
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا، رضيت بالله ربا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، يا رسول الله. يا طيبة جئتك صبا لرسول الله محبا، بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد. يا طيبة جئت.
جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، ليالي الجميلة نورت فيك. جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، ليالي الجميلة نورت فيك يا علينا.
نعم نحب وحدة قلوبنا مفعمة، نخرج نمضي قدما، شعارنا هيا اعملوا.
الله علينا علينا.
تعزيز احترام.
بالفرح جاد ربي جمع أهلي وصحبي، صباح الناس قلبي زاد من قربهم عيد. الفرح جاد ربي جمع أهلي وصحبي، صباح الناس قلبي زاد من قربهم علينا.
Makofi Waislamu, makofi.
كل مرة تجينا يكثر الخير فينا.
Naonyesha ujuzi. Makofi.
جابك الله
Maombi ya pozi hapo.
جابك الله فضيلة
Pozi nyingine.
الليالي الجميلة انورت فيك يا عيد علينا.
Tunaomba wale watu wa kung fu, watu wa kung fu waanze kusogea. Watu wa kung fu pahala popote waanze kusogea tafadhali.
جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد. جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد. علينا
Kofi.
علينا
Naomba askari wawasogeze hao watoto.
الله علينا علينا.
Naomba askari wawasogeze hao watoto pembeni.
بالفرح جاد ربي جمع أهلي وصحبي، صباح الناس قلبي زاد من قربهم عيد. بالفرح جاد ربي جمع أهلي وصحبي، صباح الناس قلبي زاد من قربهم عيد. علينا.
Makofi jamani, makofi.
Naam, tunawashukuru sana, tuwapigie makofi ya mwisho. Na baada ya mchezo huo wa sarakasi, tunaomba inshallah,
واحتفل فيك رسوله، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد. علينا. كل مرة تجينا يكثر الخير فينا، ولا للود فرصة.
Na mema kuyabadili, maovu kukufanyia, mimi mja nimekudhania kuwa nimepotea, na mema kuyabadili, maovu kukufanyia, lakini nimewasili kwa maisha yalo mazuri, Ilahi nami nikiri, nipate fuata njia, uniepushe na shari, unipe nami hidaya. Ilahi nami nikiri, nipate fuata njia, uniepushe na shari, unipe nami hidaya.
فرحة المسلمين تتبع الأقربين،
tunaona chupa inapasuliwa kwa mikono hapo, tuangalie vizuri.
المسلمين تجمع الأقربين، أسعد الذاكرين، كبروا الله بالعيد. الله علينا علينا.
Kule. Inshallah tuwahi hapo watu wazima, tucheleweshi mambo. Wakati huo huo tutakuwa tunafanya zoezi la kuwatafuta wanaotakiwa kuondoka na kitu. Takbir! Ndugu zetu wa mkono wa kulia wafanya vizuri. Takbir! Inshallah tunaomba waende mezani pale washike mkono na kupewa zawadi kama inafuzu. Inshallah sasa tunaomba moja. Bwana nini? Moja,
Huyo kuku kaenda kula bana, unamnasa.
mbili, tatu.
Hapo hawezi kudai.
Bas, bas, bas.
Bas, anarudishwa uwanjani.
Kashakamata. Takbir! Aha. Kuku anarudi uwanjani. Kuku anarudi uwanjani. Tatu. Tayari amekamatwa kuku. Takbir! Takbir! Aliyempata kuku ndo amepata ushindi na amejipatia zawadi yake ya kuku tayari. Sasa tunaomba watu sita waje hapa kwa ajili ya mbio za ndimu, watu wazima. Sasa tuna hesabu ili muweze kukimbia. Mnakwenda mpaka kwenye goli la basketball. Ndio. 1, 2, 3.
Inaoanguka acha hapo hapo, unasimama.
Ukidondosha unaacha.
Ukiangusha unaacha hapo hapo.
Takbir!
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim nabina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa alihi tahirin wa ashabihi tayyibin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din, amma ba'd. Ndugu zangu, muda wetu sasa ni kwa ajili ya harakati mbalimbali za kuchangia,
Ila kama tatu pale. Mbili zote.
na harakati yetu ya kwanza
Karibia na wanawake pale. Hapo uwe karibu pale.
itakuwa
Usiye.
harakati inahusiana na mbuzi huyu beberu ambaye analetwa na Ustadh Ali. Nimepewa ruhusa ni mnadi ili pesa itakayopatikana iende ikafanye kazi ya dawa inshallah. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tuwe hadhir na kina mama huko muwe hadhir kinachoendelea hapa. Mbuzi huu tunataka kumnadi inshallah kwa ajili ya harakati zetu za kuendeleza Uislamu vijijini. Kwa hiyo tunaanza na shilingi 50, 50,000. Tunaomba nani ana 50,000 amchukue beberu huyu ende akamchinje kesho.
50,000.
جابك الله
50. Beberu amenadiwa 50.
Ya
60. Tunamnadi beberu kwa 60,000.
ngapi? 100,000 yule kaka.
Beberu huyu ananadiwa kwa 100,000. 100,000. 110,000. 110,000. Tunamnadi beberu kwa 110,000. 110,000.
Mbuzi amenona kubwa sana.
Beberu huyu kwa sisi watoto wafugaji ukimgusa hivi, hapa kuna viashirio sisi watoto wafugaji, huyu beberu amenona na ana sifa zote za kuchinjwa kwenye udhiya. Anaweza akachinjwa pasina matatizo. 110,000. 110,000. Mashekhe kule 110,000. Beberu amenadiwa kwa 110,000. Kina mama beberu 110,000.
Namba za M-Pesa zipo.
Na namba za M-Pesa tunazo hapa. Namba za M-Pesa tunazo hapa. Anahitaji kuchangia 110,000 mara kwanza.
Maana Shikamani, ina maana mtu ambaye anayenunua huyu gharama ya pesa inakwenda katika kazi ya dawa. Ina maana hapa anachangia dawa na nyama anakula na supu anakunywa.
Ina maana hapa anachangia kazi ya dawa, atakwenda kula na watoto wake na ndugu zake. Wakati huo huo watu wote nyumba nzima wamejitolea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. 110,000. 110,000. 110,000. 110,000. 110,000 mara ya kwanza. 110,000 mara ya pili. Kuna 120,000 hapa. Kuna 120,000 hapa. Beberu anakwenda kwa 120,000. 120,000. 120,000 mara ya kwanza. 120,000 mara ya pili. 120,000 mara ya pili. 120,000 mara ya pili. 125,000. 125,000. Beberu anakwenda kwa 125,000. Beberu anakwenda kwa 125,000 Waislamu. 130,000. Beberu anakwenda kwa 130,000. Naam. 150,000. 150,000. 150,000. Beberu anakwenda kwa 150,000. Kina mama huko anayetaka kwenda kumchinja kwenye udhiya, maana siku tatu za kuchinja zinaendelea. 150,000 mara ya kwanza, 150,000 mara ya pili, 150,000 mara ya pili, 155,000. 155,000. 155,000.
200,000 hapo.
Naam,
200,000.
kuna 200,000 hapa. Mashaallah. Mnasemaje? Kuna 200,000 hapa. Naona gari ya Islamic Yatima Foundation iko pale. Mnanambia nini? 200,000 beberu. Sheikh Omari Mzee Shamtungi, fikisha sauti yangu huko. 200,000 beberu. Beberu 200,000, mnasemaje? Beberu 200,000. Beberu 200,000. 200,000 mara ya kwanza. 200,000 mara ya pili. 200,000 mara ya pili. 200,000 mara ya pili. Top. Tuna mradi kwa 200,000 huyu. Mwenyewe aje amchukue beberu wake ende akampike inshallah kwa ajili takbir.
Mpige supu na hakikishe
Ngoja ajitambulishe jina. Waumini wamuone.
Mimi naitwa Omar Hussein Palaula, nimenunua beberu na 200,000 keshi kwa ajili ya kwenda kusherehekea.
Kwa ajili utamwalisha Sheikh Amani.
Shamani alikuwa kusherehekea.
Nashukuru sana mwenzenu, nimepata takbir, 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 takbir.
Sheikh Amani, kuna kikombe cha Mahaasin.
Hapa kuna vikombe vya Mahaasin. Ndugu zangu, Mahaasin TV na vikombe vyake hivi ambavyo vina nembo yetu ya TV channel Mahaasin TV. Tunakinadi kikombe hichi. Jamani, hivi huoni fahari nyumbani kwako ukawa na kikombe cha Mahaasin TV, channel ya mawaidha, channel ya kuamsha watu kumjua Allah? Kikombe hichi tunakinadi kimoja hichi
20, 30, 50, 60.
kikombe kimefika kwenye 60,000. Unakipeleka nyumbani, kila ukiweka chai unatazama na channel unajisikia. 60,000, 65 kikombe, 65,000, 65,000. Ndugu zangu, 65, 65 kikombe cha Mahaasin TV, 65,000. Ndugu zangu, 65, 65 kikombe cha Mahaasin TV, kikombe cha Mahaasin TV 65,000. 65 mara ya kwanza, 65 mara ya pili, top 65,000. Naomba aliyekinunua kikombe hichi aje hapa tupate kumuuliza machache.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Wasemaje wakati tunapiga kahawa huku na kikombe cha Mahaasin?
Kwa kweli ni raha tupu na tunamshukuru Allah kwa kutuletea channel hii ya Mahaasin.
Utaniazima siku moja moja kikombe?
We ni ndugu yangu, takuwa zima.
Allahu Akbar.
Takbir, takbir, takbir! Ndugu zangu, baada ya hapa tunao mswala wa kuswalia, mswala mpya kabisa. Tunao mswala kwa ajili ya wale wanaopiga sunna za tahajjud ndani ya majumba yao. Mswala huu unanadiwa na Sheikh Amani Mauba. Naanza na 20,000. Naanza na 20. Mbele yangu yuko Sheikh Hamza Rajabu hapa, shekhe wangu. Naanza na 20. Mswala tunaoanzia 20,000. Mswala mzuri mpya kwa ajili hasa kwa ajili ya swala za usiku. Wale ibadur rahman wanaoamka usiku kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. 20,000 mswala, 20,000 mswala, 20,000 mswala. Mashehe zangu kule ninakuoneni, kuna mswala hapa tunaonaje 20,000? Tuna mswala hapa tunaonaje 20,000?
20,
20,000, 20,000 mswala kwa ajili ya kuchangia harakati za dawa vijijini, kwa ajili ya kuchangia harakati za dawa vijijini.
20.
Mswala 20,000, 20,000 mara ya kwanza, 20,000 mara ya pili, top 20,000. Naomba mswala huu nimkabidhi shekhe wangu, ameamua kununua. Kwa hiyo kwa niaba yake nimkabidhi Sheikh Hamza Rajab. Tunaomba ndoo hizi ndugu zangu watu wasichangie. Tunaomba ndoo hizi watu wasichangie ili tuweze kumaliza shughuli zetu kwa uzuri na ufasaha.
المسلمين تجمع الأقربين، أسعد الذاكرين كبروا الله بالعيد. الله علينا علينا.
عيد العايدين، عيد الفائزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد. عيد العايدين، عيد الفائزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد.
وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى.